Sawa mama, acha niwe nyumbani nikachukue hela. Nikirudi kikosa basi itakuwa si bahati yangu.
Haya, karibu sana.
Lakini nimeipenda sana.
Haya, karibu sana mwanangu.
Ah, kweli?
Haya, karibu sana mwanangu.
Naam Nyoka.
Asante sana kwa kahawa.
Wala usijali. Wewe ndugu yangu bwana. Lakini bwana Nyoka, kuna kitu ambacho mimi nimekuitia.
Naam. Kitu gani hicho?
Bwana, usiwe mtu wa kubembeleza bembeleza sana. Ukiwa mtu wa kubembeleza bembeleza sana, hawa ni wanawake hawa. Watakufanya bwege sasa hivi.
Kivipi?
Usibembeleze mtu sana. Maanake vinaona katika maisha yako na yule mke wako. Yaani unambembeleza sana, unampenda sana sijui. Niseme hivyo.
Sasa nitakosa kumpenda na ndio mke wangu, nataka nimpende yupi?
Ni sawa, lakini isifikie hatua ya kuwa paka anakukataza kwenda kuja kahawani kama hapa anakukataza. Na unakubali yale yote anayokuambia.
Hapana bana.
Hilo ni kweli, hata mimi nishalishuhudia.
Si unaona?
Unajua mtaani kila mahali ukipita, nyoka Bonita, nyoka Bonita. Huyu amekaliwa huyu.
Mambo gani hayo?
Huyu ni shemegi yangu, lakini kitu ananifanyia siridhiki nayo kabisa.
Na hakiridhishi kila mmoja, si wewe tu.
Mimi nakosa kuja hapa kahawani kwa sababu ya pesa huwa sina. Si eti mwanamke amenizulia mimi nisifike hapa.
Jamani, hivi tuwakosa kumnunulia kahawa Nyoka sisi?
Shemegi, shemegi. Sikia shemegi. Yaani wewe unaweza kuja hapa mimi kuangalia nisikununulie kahawa.
Mimi kama sina pesa mimi nitakuja vipi
Nashangaa.
Hapana shemegi, wewe ni shemegi yangu.
hapa?
Hatushindwi bwana.
Wakati wowote unaruhusiwa kufika.
Haushindwi kununuliwa kahawa.
Bonita amekukalia shemegi. Hilo kila mmoja analijua.
Kabisa. Hasa unaona?
Kwa hiyo mimi nimekaliwa.
Si kwamba umekaliwa, yani umekaliwa kwa sababu ukimwacha akikutawala sana, hawa wana damu sana kusema kwamba huyu angaliwa, kwa sababu kila kitu atafanya hichi ukubali, kila atakachokuambia usifanye ushakubali. Yani wewe ni mwana, simama kama mwanaume.
Lakini si mimi ni mwanamume bado.
Basi kama ni mwanaume, mfunze adabu, mwambie hichi sitaki, hichi sitaki, ongea na sauti ya kiume.
Wajua hata mtoto akizaliwa si huwa ni mchanga, yuwakuwa pole pole. Kwa hiyo mimi yule nampafundisha adabu pole pole na atakuwa atashika laini yangu.
Maana hapo imefikia, mimi nilikuwa nataka kukwambia uachane naye haswa.
Niachane naye?
Uachane naye bwana.
Hilo haiwezekani.
Hata mimi hapo nakuunga mkono.
Si ndio?
Mimi siko pamoja na nyinyi. Siwezi mwacha mimi yule mke wangu, nampenda sana bwana. Siwezi achana naye.
Si unaona sasa?
Mimi siwezi achana naye.
Wewe labda angufanyia madawa yule mwanamke.
Hawezi.
Angufanyia madawa.
Hawezi nakwambia.
Ha?
Hawezi.
Basi kama hawezi, mimi nakwambia hivi. Simama kama mwanaume, mfunze adabu. Kama kule kwao hajafunzwa, huku mfunze. Na kama utashindwa niite mimi, nitakusaidia kwa hili.
Umesema.
Wewe niite.
Umesema. Sasa mimi nitamfundisha adabu.
Basi.
Mimi nitamfundisha.
Mimi nachotaka kujua, nataka akifika mahali kama hapa anakuheshimu. Mume wangu Nyoka. Yaani anakuita na mahaba.
Ndio nakwambia yule nitamfundisha mimi.
Yaani kitaratibu, si kelele kelele fujo fujo bwana.
Wewe utakuwa shahidi, si upo? Wewe si upo?
Basi.
Utakuwa shahidi.
Hapo sasa utakuwa umefanya jambo la maana bwana.
Hapo umesema kabisa. Hakuna shida.
Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana bwana.
Hakuna shida.
Mambo kama hayo ukiona anashindikana shindikana, basi wewe niite.
Fanya nini hapa? Nakuuliza wafanya nini hapa? Tumeongea mara ngapi kuhusu hapa kahawani? Nyoka, naongea na wewe, nimekukanya hapa mara ngapi kahawani? Mara mingi nakwambia hapa kahawani kwa vunja ndoa yetu Nyoka. Nini wafanya hapa kahawani? Kwa hivyo haunisikii mambo yangu yote, si ndio? Sasa unaona mwanaume, nakupa dakika ngapi? Hizi tatu. Nikifika nyumbani huo umefika. Puzi wewe.
Bwana shemegi, bwana cheki.
Njoo bwana, sasa enda.
Ka nini?
Wewe tulia bwana. Mwanamke atakupeleka jiko.
Si tumekwambia ukaliwe. Unaona sasa?
Tulia bwana.
Yale ambayo tumeongea ndo yale.
Huyu bwana akaliwa kweli huyu.
Tumekwambia, mimi nakwambia vita vingi naviona kule.
Basi hata asimfanye ndani ya nyumba mpaka nje hivyo ndio.
Mimi kila wakati nayaona.
Nakwambia ingekuwa mimi huyu.
Mbona bwana Shehe, beba mzigo wako.
Ha? Mimi angekuwa mimi huyu.
Kwa heri. Tutakutana.
Ha?
Kwa heri.
Pia wewe unaenda. Lakini hao watu wako vipi? Lakini mbona mimi sielewi hao?
Ama wote wamekelewa na mabibi zao.
Lakini huyu mmoja anzidi. Huyu mmoja huyu anzidi. Leo ningekuwa mimi mke wangu nampa talaka siku hiyo hiyo. Shoga sitaki bwana.
Acha nimalize kahawa yangu.
Nyoka. Kwa hivyo hujaniona hapa, si ndio? Hujaniona? Hivi we nyoka. Kwa hivyo mambo yote tuliyazungumzia hapa kuhusu pale kahawani haukuyatilia maanani kabisa.
Lakini mke wangu mi pale nilikuwa napita. Na wale wazee ambao walikuwa wamekaa pale wakaniita. Hatujaanza hata kuongea yale mazungumzo ambayo ameniitia, na wewe ndo huyo mke wangu. Na matusi we, matusi. Hivi nikuulize, ulivyokuwa utukana wewe pale, kuna mtu hata mmoja amekujibu?
Hiyo inamaanisha nyinyi wote ni wapumbavu.
Hey, sasa unaona? Umenidhihirishia wazi kwamba leo wewe hukufunzwa nidhamu na wazazi wako.
Mzazi yupi?
Kama si mamako basi atakuwa babako.
Kwa hivyo tumeanza kutusiana hapa kuhusu wazazi, si ndio?
Mimi sikutusi mke wangu, lakini nataka ubadilike. Badilika mke wangu, uwe kama mimi.
Kwa hivyo nataka niwe mume.
Tutaishi hivi mpaka lini lakini?
Lakini mume wangu, sikujua, najua ulikuwa umeitwa pale. Naomba unisamehe.
Sasa juzi nilikusamee, jana nikakusamee, leo pia nakusamea. Sasa tutaishi hivi mpaka lini sisi?
Mangu hapa ni nje, naomba tuingie ndani tukayazungumze.
Lakini mke wangu mimi sipendi hizo tabia.
Mangu, tuingie ndani tuyazungumze.
Vanis. Vipi?
Poa.
Naona unapanga panga. Kidogo mke wangu nataka kuongea nawe.
Mbona wanishtua? Kuna nini?
Unajua mke wangu, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Wamaanisha nini?
Unajua nimetoka pale kahawani. Nilikuwa nimekaa na shemegi. Huyu kaka nyoka huyu. Tulikuwa tunabadilishana mawazo, sielewa tena wanaume. Ha.
Sasa mume wangu, ukiongea hivyo mimi nielewe nini hasa? Uelewe, niambie kuna nini?
Tulikuwa tumekaa pale muda si mrefu akaingia Bonita huyu wifi yako. Ai. Amekuja na akamtukana nyoka yani. Nyoka ametukana kama mtoto mdogo. Yaani jambo limeniuma sana yani. Hey.
Mume wangu. Yaani Bonita angekuwa yajua pale kwa kakangu asingekuwa. Yule mwanamke yani nimemchukia kupindukia yani. Mimi hata sijui bado afanya nini pale. Lakini sasa shida ni kaka. Shida kubwa ni kaka. Kaka ukimwambia maneno yeye hataki kusikia.
Yaani mke wangu kwa ile hali ingekuwa ni mimi, ingekuwa nishakimbia.
Kaka mwenyewe ndo huyo, sijui alishwa nini, sijui ampewa nini, mimi hata simuelewi. Kaka ukimwambia kitu yeye hataki kusikia kabisa. Huyu si mwanamke mwenye wafaa kumuoa. Hakufai, tafuta mke mwingine oe, yeye hataki kusikia. Mtu kama yule tutamsaidia vipi yani?
Lakini mke wangu hata kama hasikii ukimwambia, mimi nilikuwa naomba tumsaidie. Tafadhali mke wangu.
Mimi hata nimechokana na mambo yake. Cha kufanya sasa yeye na maisha yake, shauri zake.
Mke wangu hapana, sikiza. Yule ni kakako na atabaki kuwa kakako.
Mimi kama ni kumsaidia nimemsaidia vya kutosha. Maana nyoka ni mtu mzima, kwa waweza kaa naye ukamuelezea hili ni zuri, hili ni bana, akakuelewa. Yeye hataki kunielewa. Cha zaidi hapo mimi nimsaidie vipi?
Usichoke. Sisi tushirikiane tumsaidie. Ili swala si zuri. Yule shemeji yangu na yule ni kakako. Ujue pia mimi nadhalilika mtaani.
Unajua mume wangu, kama wasaidia mtu, yeye pia naonyeshe ile shukrani yake. Lakini mtu amsaidia hasaidiki. Kama ni kumsaidia mimi nitamsaidia kwa sababu wewe ndio umesema.
Usifanye kwa niaba yangu. Tushirikiane kwa hili swala. Sawa mke wangu?
Nimekusikia.
Sawa. Umemaliza kupanga?
Nimemaliza.
Sasa chakula bado.
Ndio nataka nianze kupika.
Okay, sawa. Basi sikuache uendelee kupika mwisho.
Sawa.
Sawa.
Na.
Saa 4 saa hii.
Huyu nyoka huyu. Watoka wapi wewe?